Hii leo imetokea kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa ambaye ametangazwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Sasa nakuletea video hii nikiwa na kumbusha namna ambavyo Edward Lowassa alivyohama kutoka CCM kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ajili ya kuweza kutaka urais. Na hapa ndipo ambapo alipokaribishwa na chama cha Chadema, na baada ya hapo akaweza kunadi sera zao, na akiwa anaaminisha kwamba wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba wataweza kushinda uchaguzi, na baada ya hapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitaweza kuongoza dola ya Tanzania. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Tutazame video hii namna ambavyo Lowassa alivyokuwa anakaribishwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hii ndiyo ilikuwa speech yake ya kwanza kuweza kunadi sera zake.
Tegemea uchambuzi wa Tundu Lissu ni sahihi kwamba sivunji sheria. Nikivunja sheria hapa kama nikishtakiwa, wewe utakwenda mahakamani. Mwenyekiti Freeman Mbowe, ndugu viongozi wa Ukawa, ndugu viongozi wa Chadema, wapenzi wa Chadema, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuogopa ile sheria sikupanga kutoa hotuba, lakini kwa encouragement ya Tundu Lissu nitasema maneno mawili matatu. Ila kama nilivyosema, ikitokea hoja na yeye ni mzoefu atakwenda mahakamani kujibu kwa niaba yangu. Nawashukuru sana kwa mapokezi mlionipatia. Asanteni sana. Asanteni sana. Wale vijana kule nje na watu wote waliokuja, asanteni sana kwa mapokezi yenu. Nimeona baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, asanteni sana kwa kunipokea. Asanteni sana. Nawashukuru walionipatia pesa. Asanteni sana. Nitakuja kuwa kampeni na nyinyi. Asanteni sana. Nafurahi kwa heshima mlionipa. Heshima hii haina maelezo ya shukrani, hayatoshi. Kusema nashukuru tu haitoshi. Kazi nitakayowatendea ndio itakuwa ina shukrani yangu. Najiandaa kufanya kazi iliyotukuka na kazi itakayotuletea ushindi na Watanzania ushindi. Lakini ningependa kutahadharisha vitu viwili. Kwanza ni kuwaomba kujiandikisha. Wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe, kila mtu ajiandikishe. La pili, wale waliojiandikisha watunze shahada kungoja tarehe ya uchaguzi. Uchaguzi huu utakuwa ni namba. It is about numbers. Kama alivyosema hapa Tundu Lissu, ili upate viti vya ubunge unahitaji kura kadhaa, vya urais unahitaji kura kadhaa. Tunaweza kupata kura hizo. Mimi nina hakika tunaweza kuzipata. Na wale wachambuzi wa mambo wanaoshambulia kwani nimejiunga na Chadema, ni mlako wa madaraka, wanapoteza muda, hawataniumbisha. Na mimi ningependa kuwaambia ninatekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa taifa marehemu Mwalimu Julius Nyerere. Kwa vipi? Alisema Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Mimi nimeridhika kwamba ndani ya CCM mabadiliko hayo hayawezekani kupatikana. Lakini nimeridhika vile vile Watanzania wanataka mabadiliko. Na mabadiliko haya watayapata kwa kura zetu. Watanzania wanaotaka mabadiliko ni wengi. Kwa hiyo na hakika tukijipanga vizuri, tukajiorganize vizuri, tutashinda uchaguzi huu bila matatizo yoyote. Wala hatutatumia matusi, hatutatumia kejeli, tutakwenda kistaarabu, hoja kwa hoja. Na kujiuliza tu, umaskini huko nchi toka 92 mpaka leo tuna majibu gani? Wapeni watu wengine mabadiliko, wajaribu kazi hii, wataifanya vizuri na itakuwa na uhakika zaidi. Kwa hiyo nachukua jukumu hili la kuchukua fomu kwa heshima kubwa na shukrani kubwa. Lakini nasema shukrani yangu nitawaletea wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Naomba tushikamane, tuwe na umoja. Ushindi hauwezi kupatikana bila umoja. Na mimi nasema hii ni nafasi pekee ya chama chetu cha upinzani kuchukua madaraka.
Watanzania walio wengi wamechoka, wanataka mabadiliko. Mabadiliko hayo Chadema inaweza kuyaleta kupitia Ukawa. Tujiamini kwamba tunaweza. Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, hatuwezi? Rais Obama alipokuwa anagombea kwa mara ya kwanza uchaguzi wa Marekani, aliwauliza wenzake, "Can we?" Wakamwambia, "Yes we can. Yes we can." Na mimi nataka kuwaambia wenzangu, yes we can. Yes we can. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sasa naomba mshuhudie Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Kamanda wa Anga, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akikabidhi fomu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Makofi tafadhali, Mheshimiwa viongozi, vigelegele kina mama, nderemo na vifijo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.